Jamii ya Wamasai inajulikana sana kwa uhifadhi wa utamaduni wao, jambo ambalo linawafanya kuwa jamii ya kipekee nchini. Hata hivyo, kuna baadhi ya tamaduni zinazokiuka haki zao za kibinadamu, mfano mwafaka ukiwa ule wa kutohudhuria vituo vya afya kwa matibabu, hali ambayo inatia afya yao taabani. Na hapa swali kuu likiwa ni sababu zipi zinazoifanya jamii hii kutohudhuria vituo vya afya kutibiwa? Niliweza kutembea sehemu ya Kajiado Magharibi pale ambapo jamii hii inapatikana kwa wingi na pia utamaduni umekita mizizi, nikiwa na nia ya kufahamu kwa kina kinachowasababisha kutohudhuria vituo vya afya kwa matibabu, na baadhi walikuwa na haya ya kusema.
Ni kitu ambayo ndio tulikuwa tumefunza zamani na wababa zetu. Sasa kama pande ya malaria ama maumivu ya mwili, tukaona hata sisi wakati tukiwa wa Marani ya zamani hatukuwa tunaenda hospitali.
Unakuta mtu hana transport ya kujitoa kutoka nyumbani mpaka hospitali, anajipata amejifungua nyumbani ama amenyamazia mtoto kwa nyumbani akakuwa na malaria mpaka ika cost life ya hiyo mtoto. Kitu ingine ni ignorance. Hawakuwa wanaaminingi hospitali ilikuwa na hiyo uwezo wa kusaidia watoto.
Mtoto anakuwa mgonjwa, unaambiwa unajaribu kuitisha pikipiki, unaitisha transport, transport imekuwa bei kali, mama, pikipiki imekuwa bei kali sana. Unajaribu kuambia kama huko mahali sisi tunaishi pikipiki kutoka huko ni shilingi 1,000. Inakuwa vigumu kutokuja kuleta mtoto hospitali, unabidi tu umetafuta Panadol umepea mtoto wako ile joto iweze kupungua. Mtoto alale kwa siku ya hiyo, kutafuta kesho mpango mwingine, kesho itakuwa aje.
Wakati tulikuwa kina mama wajawazito, tulikuwa tunakuja hapa tunahangaika sana.
Je, ni madhara yapi yanayotokana na kutotibiwa katika vituo vya afya? Daktari John Otieno ni mtaalamu katika kituo cha afya cha Good Hope kilichoko Ongata Rongai.
Kuja kwa hospitali iko na umuhimu mingi, especially kwa hata it's just kwa kila mtu, hata kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto, kwa sababu ukiwa na ugonjwa na ukae nyumbani, unaweza pata hiyo ugonjwa ikaspread, ikaenda to other parts of the body. Sasa what we always recommend ni kwamba mtu akuje hospitali as soon as ameona symptoms zimepersist. Na saa zingine unapata hata ile kuenda kwa chemist kununua dawa kama dawa ya malaria ama dawa ya homa, unapata unaweza kujimisdiagnose, alafu it can bring problems, it can create a lot of issues. Yes, unaweza pata umemeza dawa mbaya kwa sababu labda mama yako ama baba yako alikuwa na kutuma unanunua dawa malaria kila time ukisikia joto. So we always recommend watu wakuje hospitali.
Wamama wa Kimasai kujifungua manyumbani vilevile ni suala lingine lililoathiri jamii hii pakubwa, pale ambapo madhara yake si kidogo. Daktari Ruth Maina kutoka hospitali ya Utiende iliyoko Lang'ata ananieleza umuhimu wa kujifungulia katika vituo vya afya.
The main effect of giving birth at home will be a significant increase in the risk of blood transfusion, likely related to postpartum hemorrhage. So whereby while giving birth, blood transfusion between the mother and the baby could occur at this time. Also, the mother has limited access to pain control options and also limited resources available to care for newborn with problems.
Mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka jana wa 2023, Rais William Ruto alitia saini rasmi kwa sheria ambazo zinalenga kupanua sekta ya huduma ya afya kwa lengo la kutoa huduma ya afya kwa raia wote wa Kenya, hii ikiashiria kuleta mabadiliko makubwa katika ufadhili wa huduma ya afya nchini.
Leo tunakutana hapa kuanzisha safari ya kubadilisha vile afya itawafikia Wakenya katika vijiji zetu kila sehemu ya Kenya. Hapa tumekutana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa.
Sekta ya afya pia imeboreshwa kwa kuwepo kwa wahamasishaji wa afya ya jamii, ukipenda community health promoters, pale ambapo wanatoa huduma za mwongozo kuhusu afya bora, hii ikilenga kuhimiza watu kupata huduma za matibabu katika vituo vya afya na pia kupata vipimo vya maradhi tofauti tofauti mara kwa mara kwa lengo la kuboresha afya. Wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa Day, waziri wa afya nchini Kenya Susan Wafula Nakhumicha alisema Kuwa huduma ya afya kwa jamii inatokana na haki asili ya kila Mkenya kupata huduma bora za afya, hili likiwa ni onyesho la harakati za kutafuta taifa lenye afya bora, na ndio maana wahamasishaji wa afya 100,000 waliweza kuagizwa na kupatiwa vifaa vya kutoa huduma za afya na kupewa mafunzo chungu nzima kwa nia ya kuwafikia Wakenya huko vitongojini, kila mmoja akitakikana kuwajibikia kaya 100.
Sisi wahudumu wa afya nyumbani tunaahidi kutumikia jamii zetu kwa mioyo thabiti, mikono wazi, ujuzi na kwa kujitolea. Lengo letu ni kuelimisha, kuwawezesha na kusaidia jamii zetu kukuza afya.
Wakenya wote bila kubagua sasa watapata huduma bora za afya kwa njia bora, nafuu na isiyo na ubaguzi. Sheria hizi zikiwasihi Wakenya wote waweze kutembelea vituo vya afya bila wasiwasi wowote waweze kupokea matibabu.
Every health promoter in Kenya, the 100,000 of them, each one of them will be equipped by the government of Kenya with a kit that they can use for making sure that they can access every household in Kenya. And we have split every community health promoter with 100 households in every part of the Republic of Kenya.
Zaidi ya yote, kinga ni bora kuliko tiba na ni muhimu kuchukua hatua kadha wa kadha za kuzuilia baadhi ya magonjwa. Kwanza kabisa, kuna NCD, Non-Communicable Diseases. Haya ni magonjwa yasiyoambukizanwa na kunazo njia mbalimbali za kujikinga ili kuepukana nayo, jinsi Daktari Mohamed.
Tatizo kubwa ni shinikizo la damu, high blood pressure. Sasa watu wakiwa na desturi ya kupima afya zao kila mwaka, wale wanaogundulika wakiandikiwa dawa kufata kunywa dawa kila siku ya Mungu, kuangalia uzito wetu, kwa sababu kwenye chakula kuna vitu viwili: ule chakula ujikinge na magonjwa, au ule chakula ambacho kitasaidia ugonjwa kuendelea, kwa sababu uzito ukiongeza, hawa wadudu bakteria nani wanapenda hivi vyakula. Uchaguzi ni wetu sisi, kwamba unataka kula kujikinga na magonjwa au unataka kula chakula kuchochea ugonjwa. Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kwa kukithiri, kutofanya mazoezi kwa sababu ambazo kibinadamu huwa tunasema kirahisi, au niko busy sana. Ni kweli watu wako busy, lakini una uchaguzi ni wa kwako. Unataka kuwa busy leo, usinywe dawa za pressure, usinywe ule vibaya, unywe pombe, then kuna siku sasa ugonjwa utakuwa busy. Na ugonjwa ukiwa busy, nini kinachotokea? Sasa utakuja kwenye taasisi ya moyo, utalazwa na sisi, tutaweka vyuma kwenye moyo na kadhalika.
Nayo magonjwa yanayoambukizanwa ni kama vile:
Njia ya kwanza ni kuepuka kufanya tendo la ndoa bila kutumia kondom. Njia nyingine ni kutomnyonyesha mtoto. Njia nyingine pia ni kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali. Lakini muhimu zaidi, unashauriwa kupima afya yako angalau mara moja kwa mwaka.
Nayo magonjwa yanayoambukizanwa ni
Njia ya kwanza ni kuhakikisha tunanawa mikono kwa maji safi na sabuni kabla ya kula na baada ya kula, pia baada ya kutembelea chooni. Njia nyingine ni kuosha mboga mboga na matunda kwa maji safi na tiririka, pia baada ya kumsafisha mtoto.
Ukimwi, na kama muuguzi Nancy anavyoeleza.
Tunashauriwa kulala ndani ya vyandarua vyenye dawa, kupuliza dawa za kuua vijidudu, pia kuhakikisha tunasafisha mazingira yanayotuzunguka kama vile kukata nyasi mazingira yanayotuzunguka na kufukia madimbwi au kuondoa vyanzo vyote vya mazalia ya mbu.
Ni kama zifuatazo. Kuna
Njia ya kwanza ni kukaa katika hewa safi. Njia nyingine ni kuwa katika mwanga wa asili. Njia nyingine ni kuwa na usafi mzuri, pia kuepuka uvutaji wa sigara. Tahadhari nyingine ni kufanya usafi wa mazingira pamoja na mwili.
Wa kuendesha na kinga zake ni kama. Nazo kinga za ugonjwa wa malaria ni Pia kuna ugonjwa wa
Sisi ukiwa mjamzito wiki 20 kwenda juu, tunaweza kutambua kwamba mtoto atazaliwa na tundu. Kwa hiyo inakusaidia kuelimisha daktari wako wa kina mama kwamba kwa hali hii ya mtoto, mtoto asizalie, usijifungue kwa njia ya kawaida, usijifungulie nyumbani, uje hospitali ufanyiwe upasuaji, mtoto atolewe kwa siza labda, kwa sababu wengi wetu tumesikia mtoto amefariki, alikuwa anacheza mpaka dakika ya mwisho, amenanisikia kitu gani kimetokea. Sasa pale mtaanza kukimbizana na majirani, kumbe mtoto alikuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo kinga ni bora zaidi kuliko kusubiri tiba. Tiba bei yake ni kubwa, I mean gharama zake ni kubwa.
B. Kutembelea kliniki.
Na la mwisho kabisa ni kusisitiza kwa wananchi kununua kadi za bima. Ningeshauri sana kununua bima ya afya ya taifa kwa sababu ina cover magonjwa mengi, inakurahisishia unapopata matatizo wewe, familia yako.
Ni jambo la muhimu sana kwa kina mama na vilevile kujifungulia hospitalini kwa ajili ya usalama wa mtoto na mama. Wananchi pia wanahimizwa kukata kadi za bima. Walioathirika kwa Nikiripotia Tafsiri Media nikiwa kaunti ya Kajiado, jina langu ni Alice Njeri.